Biashara ndogondogo 15 zinazofanya vizuri sokoni. Namba 4 itakushangaza. Kama ni wewe mojawapo ya wale watu ambao wanatafuta kila siku mawazo ya biashara, hawajui kufanya biashara, hawajui wafanye biashara gani, basi video hii ni video sahihi kabisa kwako kuisikiliza mpaka mwisho. Hapa nimekupatia mawazo 15 ya biashara ambazo unaweza ukazifanya kwa mtaji mdogo kabisa. Biashara namba 15 tunasema biashara ya nguo za ndani. Nikisema biashara ya nguo za ndani, kuna boxer kwa upande wa kiume, lakini pia kuna chupi kwa upande wa kike, lakini pia kuna vesti, kuna sidiria. Hizo zote yanahesabika ni kama mavazi ya ndani. Biashara ambayo nzuri sana, biashara ambayo inafanya vizuri sokoni. Kwa hiyo ni biashara ambayo wewe unaweza ukaingia ukajifunza inafanyika vipi, mwisho wa siku ukatengeneza pesa. Biashara namba 14 tunasema biashara ya urembo wa kucha. Hapa tunajumuisha kusafisha kucha, kupaka rangi kucha, kufunga zile kucha za bandia, kuuza bidhaa za urembo wa kucha. In case una interest nayo mambo, basi unaweza ukaanza kuifanya biashara hii. Haihitaji mtaji mkubwa kivile, mtaji wake ni wa kawaida tu, mtaji mdogo. Biashara namba 13 tunasema biashara accessories za simu. Guys, kila sehemu, ndio maana unakuta kuna wengine wanatembeza kabisa mtaani, wale ambao pengine hawana frame. Mwingine amepata kakibanda tu amepiga hivi mavazi yake vingapi hapo, anauza. Ukisema biashara accessories za simu, kuna makava ya simu, kuna screen protector, kuna chaji, kuna betri. Wengine ambao wanajiweza wanauza hata hivi visimu vidogo vidogo hivi. Biashara ambayo ina mzunguko mkubwa sana. Ukiwa umeianza sehemu, unanunua hata extension zako 2 3, unakuwa unatoa na huduma ya kufanyaje? Huduma ya kuchajia watu simu. Kwa hiyo angalia mazingira uliopo, angalia watu ambao wanafanya wanafanyaje, angalia wewe utajitofautisha vipi, mwisho wa siku unatengeneza pesa. Biashara namba 12 ambayo inafanya vizuri tunasema ni biashara ya juisi ya miwa. Tafuta mashine ambayo inatengeneza juisi za miwa, zinapatikana aidha ukienda VETA zinapatikana, ukienda madukani da zinapatikana, kwenye maduka makubwa makubwa zinapatikana. Mashine fulani hivi ambazo hazina gharama kubwa sana. Ukiwa na mtaji wa kuanzia 300,000, 200,000 unaweza ukazipata. Na hizi juisi za miwa zimebeba umaarufu, sijajua ni kwa nini. Iwe mazingira ya joto, iwe mazingira ya baridi, ni juisi fulani hivi ambazo zinapendwa sana. Sijui kwa sababu hazina makorokoro mengi, hazina masukari yaliyoweka kutoka nje, bali biashara ambayo inapendwa sana. Fanya tafiti wapi utakuwa unachukua malighafi ya miwa misimu yote, mwisho wa siku ingia sokoni. Biashara namba 11 ambayo inafanya vizuri tunasema biashara ya dawa za kuongeza nguvu za kiume. In case unakuwa interested na mambo ya afya, basi watafuta ambao wanauza hizo bidhaa, jiridhishe ubora, je watu zinawasaidia, mwisho wa siku anza kuchukua bidhaa kutoka kwa hao watu hapo. Kama una uwezo wewe mwenyewe wa kuzitengeneza, basi zitengeneze hizo dawa, mwisho wa siku wauzie watu. Tatizo la nguvu za kiume limekuwa tatizo kubwa sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo na demand ya watu wanaohitaji hizi dawa hasa za asili ambazo zisizo na madhara imekuwa ni demand kubwa mno. Biashara namba 10 nasema ni biashara ya chakula mama lishe. Jamani, biashara ya chakula haiwezi kuja kufa milele. Kikubwa cha kuzingatia, zingatia quantity, lakini zingatia usafi, zingatia na maeneo ambayo utakuwa unauzia. Kuwa charming kwa wateja, mwisho wa siku utakuwa unapata wateja wengi sana. Biashara namba 9 ambayo unaweza ukaifanya ambayo inafanya vizuri sokoni, tunasema ni biashara ya nguo za mtumba. Nguo za mitumba zitaendelea kufanya vizuri milele kutokana na kwamba nguo za mitumba nyingi bei yake sio ya kuumiza kama nguo za dukani. Na ukizingatia hali zetu za Tanzania wengi bado ni hali za chini. Kwa hiyo nguo za mitumba hasa zile grade 1, umechukua mzigo umezinyosha vizuri, bado zitaendelea kupata soko miaka yote. Biashara namba 8 ambayo inafanya vizuri sokoni, tunasema biashara ya dawa za kupunguza uzito. Hapa kuna watu wanapunguza uzito, manyama uzembe, sijui vitambi. Kwa unauza bidhaa kama hizo na una shuhuda ambazo zinafanya kweli, basi ni biashara sahihi kabisa kwako. Ikiwa hauna bidhaa, basi watafuta ambao wenye bidhaa, waombe matokeo ya watu ambao washapata mabadiliko kupitia hizo bidhaa. Mwisho wa siku na wewe anza kujitangaza. Ni bidhaa ambazo watu wengi wakishakujua, afu dawa hizo zinafanya kazi kweli, biashara ambazo zina demand kubwa sana sokoni na zinafanya vizuri sana hata mitandaoni, nje ya mitandao. Ni wewe tu kujitangaza. Biashara namba 7 tunasema ni biashara ya juice ya matunda, juisi fresh ya matunda. Kikubwa zingatia usafi, zingatia location, mwisho wa siku unatengeneza hela. Biashara namba 6 ambayo inafanya vizuri sokoni tunasema ni biashara ya kuuza bando. I say hii biashara watu japo sawa na matapeli wanapenya humu, lakini wapo ambao wanafanya ukweli. Fuatilia ambao wanafanya, ujue wanafanyaje fanyaje.
Mwisho wa siku na wewe ujifunze kwamba bwana, watu wakitaka labda pengine bando la mwezi na kwaje kwaje. Biashara ambazo zinafanya sana poa kwa sababu watu kila siku wanatumia mitandao ya kijamii, hivyo wanatafuta njia rahisi ya kupunguza matumizi ya bando. Wanatafuta njia rahisi ya kutumia pesa kidogo kupata bando kubwa. Kwa hiyo ni biashara ambazo zimetrend sana sokoni kwa mwaka huu na zitaendelea kutrend kwa sababu matumizi ya mitandao ya kijamii bado yanaendelea kukua kwa kasi kubwa sana. Biashara namba 5 ambayo unaweza ukaifanya, tunasema ni biashara ya kuchoma mahindi. Inaonekana kama ni biashara fulani hivi loko, lakini amini usiamini maneno yangu. Kwa wale ambao umekaa mazingira ya mjini, mazingira ya vijiweni, mazingira ya junction au barabarani wanakopita watu wengi, una uwezo wa kuuza hata gunia mbili zilizojaa mahindi. Yaani wewe kulaza shilingi 50,000 100,000 kwa siku kwako ni kitu cha kawaida. Kitu kikubwa wewe una supplier ambao wanaeleweka, wanaweza kusupply mahindi misimu yote, lakini mwisho wa siku uwe na eneo zuri, na kitu kingine ujue kuyachoma mahindi vizuri. Mwisho wa siku huwezi ukakosa wateja kwa sababu ni biashara ambayo inapendwa sana mazingira yote, mikoa yote ya Tanzania. Ni biashara ambayo watu wanaifanya, ina mzunguko mkubwa sana wa pesa. Biashara namba 4, biashara ya mchuzi wa pweza na alikasusu. Nikisema alikasusu watu wengi wanashangaa alikasusu ndio nini? Maana pweza huenda wanaifahamu, lakini alikasusu tutasema ni aina ya pweza wadogo au dagaa baharini wanaotumika kutengeneza supu au mchuzi wenye ladha ya kipekee. Kwa hiyo ni biashara fulani hivi ambazo zimezoa maarufu mazingira ya pwani, mazingira ya Dar, mazingira ya wapi, lakini still hata wewe mtu wa mkoani unaweza ukaifanya kwa sababu still kuna watu ambao wanafanya, wanauza hizo bidhaa na wanapiga pesa kwa sababu zina wateja wengi sana. Sijui ni kwa nini. Au ni ile notion iliyojengeka kwenye jamii kwamba bidhaa za pweza, mchuzi wa pweza unasaidia kuongeza nguvu za kiume. Sijajua kama sababu ndio hiyo. Ila ni bidhaa ambayo au ni biashara ambayo mtu ukiamua kweli serious kuifanya hauwezi ukakosa wateja. Biashara namba 3 ambayo unaweza ukaifanya, nasema ni biashara ya picha mbao. Ni biashara ya picha mbao ni biashara ambayo na yenyewe sasa hivi imetrend sana sokoni, inafanya sana vizuri sokoni. Sijajua kwa sababu gani imezua umaarufu tofauti na zamani kwamba mtu ukihitaji picha labda wewe mpaka uende studio, lakini ilivyoingia hii biashara, biashara ambayo imezua umaarufu mkubwa sana. Na kuianza ni rahisi, ukiwa na mtaji wa 350,000 tu unaweza kuanza hii biashara, kwa sababu kitu kikubwa ambacho lazima uwe nacho ni mashine tu ya picha mbao ambayo inauzwa 300,000. Bidhaa nyingine nyingine hizo sugar roller hizo unaweza kuanza tu hata za kupima zile, na unapimia 7,000, 6,000, unanunua vibao 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, mwisho wa siku unajitangaza. Ni biashara moja ambayo nzuri sana, na biashara kama hii haitegemei tu watu wanaokuzunguka, unaweza kufanya hata delivery mikoa mingine mbalimbali. Biashara ambayo vijana wengi imewasaidia, imewakomboa, mwisho wa siku wamepiga hatua. Biashara ya picha mbao. Lakini kuna wengine ambao wanauza zile picha mbao ambazo zipo customized. Unakuta mtu picha zipo labda pengine picha tatu, anauza shilingi 35, 40,000, 50,000, 30,000, nategemea na mazingira ndio unakochukulia. Biashara ambayo ina trend sana kwa sababu watu kila siku wanajenga nyumba zao na wanataka ndani ziwe zina muonekano mzuri wa picha mbalimbali. Biashara namba 2 ambayo unaweza ukaifanya na haijawahi kukosa soko, biashara ya vipodozi. Tunafahamu kabisa watu wanahitaji kung'aa, watu wanahitaji kunukia, watu wanahitaji ngozi zao ziwe nyororo, hasa wanawake. Kwa hiyo biashara ya vipodozi ni biashara ambayo inafanya sana vizuri sokoni. Kikubwa tu anza na wateja wachache, wala wateja wachache, mwisho wa siku vile vipodozi si wanatumia vinaisha wanarudi. Anza na vipodozi vichache, kuwa na ABCs kuhusu mambo ya ngozi, kwa sababu sio kuuza vipodozi mwisho wa siku mtu anaenda kutoka mapela au zinamtoa chunusi vile vipodozi vyako. Hapana. Ifuatilie, mpe elimu mtu kutokana na ngozi yake, ngozi ina mafuta, ngozi kavu, vitu kama hivyo. Jifunze kwa wanaofanya au jifunze mtandaoni. Mwisho wa siku anza kwa vipodozi vichache, anza hata kama ni kwa kutembeza au kujitangaza mtandaoni, wewe anza. Ni biashara ambayo inapendwa sana, biashara inafanya vizuri sana sokoni kwa nyakati hizi tulizonazo. Biashara namba 1 nasema ni biashara ya keki. Guys, miaka ya nyuma huko tulikuwa tunaamini kwamba keki ni kitu fulani ambacho kinatumika kwenye maharusi tu au send off. Lakini kwa sasa hivi ni biashara imekuwa trend kwa sababu kila itwapo leo kuna shughuli za birthday maeneo mbalimbali. Na sasa hivi mtoto kama birthday yake imefika hawezi akakuelewa birthday yake ipite kavu kavu bila keki, hawezi akakuelewa. Mnunulie tu hata keki kama keki zile ndogo za kupambwa, mnunulie tu. Biashara ambayo imetrend sana sasa hivi, mtu akubali birthday yake ipite bila kuwa na nini, bila ishara yoyote ya keki, aite marafiki zake wawili watatu, au mwingine anunue tu keki yale tu nyumbani, au mwingine tu amnunulie mtoto wake a enjoy. Kitu melana. Kwa hiyo ni biashara ambayo wewe ambaye una ujuzi wa kupika keki basi unaweza ukaifanya. Kama hauna ujuzi jifunze kwa ambao wanapika. Lakini wewe ambao unauza vifaa vya kupikia keki, sasa cake tools, Na marafiki zangu wanaifanyia biashara wanafanya sana sana sana, ina wateja sana. Unaweza ukauza hivyo vitu. Kwa jumla yake biashara ya keki ni biashara ambayo ina faida kubwa sana na inafanya vizuri sana sokoni. Niambie hapo chini kwenye komenti ni biashara gani nyingine ambayo sijaitaja na unaona kabisa hii biashara inafanya sana vizuri sokoni. Niambie hapo chini kwenye komenti ili na watu wengine waweze kujifunza kupitia wewe. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.